Hapa. Ni siku ya kutoa shukurani kwa Mungu yale ambayo ameyatenda. Kwa hivyo tuna sababu ya kufurahi.
Amen.
Mbuzi ndiye yule, si ndiye yule? Na kuku naye ndiye yule ambaye alikuwa anataka sijui kwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tu nisome Biblia ili kuthibitisha jambo hili ambalo limetuleta mahali hapa, na kadri ninavyosoma sikiza tu, linajieleza lenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaweza sitaongea kitu ama taongea tu mawili, lakini sikiza, alafu tukaingie katika kuomba. Nitasoma Zaburi ya 50 fungu la 14 na 15. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Mwanzo ni utoe dhabihu, kisha utimize nadhiri. Dhabihu za kushukuru na utimize nadhiri, ndo umuite siku ya mateso akuokoe na wewe umtukuze. Haleluya.
Amen.
Ukifanya vice versa, huenda usikizwe. Una nadhiri, mateso yamekujia tena, umwite. Huenda ikawa Mungu anaangalia ile nadhiri zaidi ya kuangalia yale mateso yako. Ni vizuri. Mwanzo 28:20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, katika hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Huyu naye ni Yakobo, kama yale ambayo yaliwapata hao wapendwa. Yakobo naye akapitia njia ngumu mpaka naye chamba, Mulungu chikala hamwe nami, uchilipa nguo nivale, uchilipa chakuria nirie, na nirinde kaiza njira yangu niendeayo, kisha kuko nisaidie niuye kwa baba keheri, maana wekali nenda njira nyire wewe Mulungu ndakala Mulungu wangu uwe, na dziwe riri nizirorika haha, maana wakala yuzilala kudzecha na yuzi zihala ziwe mwenga zirika here pilo, na badziwe riri rindagaluka rikale nyumba ya Mulungu riri, na vitu vyangu vyose nindakobozera uwe mafungu gangu 10. Ha, ni Jacobo hii. Mwanzo 31:13. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuiweka nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Haleluya. Huyu ni Mungu sasa amemtokezea kumkumbusha kuhusu nadhiri yake. Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka nadhiri. Ni vizuri kukumbuka nadhiri. Hata sisi ambao tuko mahali hapa, nenda kama tuna maneno tuyatamka, kwa sababu tumekamatwa. Unajua ukikamatwa huwa kuna maneno unatamka. Mulungu mimi jeri. Mulungu mimi jeri. Mulungu mimi jeri. Kuna maneno uganena huko. Aliko Yesu.
Amen.
Bewe na uhendaje? Isa. Aliko Yesu.
Amen.
Mulungu achimwambia Yakobo, mimi ni Mulungu wa Betheli. Kuraturiko we maga mafuha kaiza ira ziwe ranguzo. Haya uka uya. Aliko Yesu.
Kumbukumbu la Torati 22, 23, 21. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa mfano na ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Ukiweka nadhiri, neno nasema usiwe mlegevu, iondoe hiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mlegevu. Mithali ya 20:25. Ni mtego mtu asiseme kwa haraka, kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari. Hapa nataka nipaongee. Haleluya.
Amen.
Eh? Ugurikane mimi bindatsinza nindatsinza nzovu. Mimi bindachuka ndatsinza nzovu. Ndatsinza nzovu mimi. Ye Mulungu bezi nisaidia mimi ta ukongo ugo. Ndatsinza nzovu mimi. Ino nzovu ndopata hita mutsi. Aliko Yesu.
Amen.
Ye nzovu ndampata mutsinze we. Lakini Mulungu narusakare bila usakare. Sasa na malaya nzovu sasa. Sasa uze wabe Mulungu beta wewe mwenye naona manya wewe beta nzovu ndapata mimi. Wewe ahidi Mulungu alondatsinza nzovu, tafuta nzovu mutsinze. Aliko Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halafu uanze kuuza uza. Hizi vita yeye nzovu jerineza akapatikana jeri. Ayo mzee wako nyumba. Si kawaida kwa kupata nzovu ndapata hii. Lola tukauto lola kare kakukutu tsinze kare. Wapi nzovu? Tafuta nzovu uendeze.
Umboza nzovu.
Aliko Yesu.
Amen.
Kwa hivyo sisi nadhiri asele na somnazika. Silole. Haleluya.
Amen.
Endanize.
Nzuri.
Ziloleni. Usahidi chitu ukausurwa kare. Tukahaho sasa kakala hasa nikagana. Haleluya.
Amen.
Nasi kahunda kusaidia nawe. Hata mimi nzovu sasa nani ndaika mtsango mimi kuze kahunda mtsango na dhiriyo. Kako benga kwako ga. Aliko Yesu.
Amen.
Kwa hivyo chikala unaahidi kitu ambacho uwe unamanya chichi Mulungu achiwezesha nacho naweza nikamombosera. Lakini wahidi kala mimi ahenzi ndatengeza utu fulani mimi, na kumbe kuna uwezo nacho, kuna uwezo hata ukaendahi kuna kala uwezo nacho. Zizi kakaiza tanzi. Aliko Yesu.
Amen.
Alikwe na usije ukauza uza mtu nani kana vile mimi ya ng'ombe vize nikatsinza mbuzi vize.
Amina.
Mbuzi pia inaweza kakala sawa hiyo. Neno namba usiuze uze. Kago nigahiye gakwako we. Aliko Yesu.
Amen.
Unapata kitu. Aliko Masihi.
Amina.
Sababu wanadamu unamanya nadhiri inafungula mautu haraka sana. Uchahidi kitu. Ni Mulungu nachetengeza kare haraka. Sasa baki uwe rodeni Mulungu kakopeshwa bulu. Uwe ndo ndabaki mdeni. Mwisho. Mhubiri 5:4-6. Wewe ukimwekea na Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Ajile kaliberi ndende na kari bila kuhasoma. Ile mvulana za kuka. Nani sasa?
Kana akili kumbe. Unaona na masuti masuti kumbe kana akili. Ni neno. Aliko Yesu.
Amen.
Hawi radhi na
Wapumbavu.
apumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Umepitiliwa. Gago maneno vile gatamka tu umepitiliwa. Uchitamka kuna malaika na sola na pa Mulungu kare na Mulungu. Hii jina gaga kwa Mulungu. Haya galole gaga ganaikwa hatu hao chagoni ganaikwa. Nihere zagaro masere gambe yu garo ganaikwa chini ya lutsanga. Dono no za kwamba gasawika uwe. Piga burana kabisa na lutsanga. Haya yomvula ya makana inye. Ganda fikiriwa gago. Haya masereka gago. Nani hata undausa mudzi mzima undausa. Na masere gago gahalwa na manya negaika hatu fulani. Bete yo nadhiri na. Uchinena tu inahalwa kare naikwa hatu. Bena no namba usambe nehenda kupitiliwa. Usambe nehenda kupitiliwa. Kana kupitiliwa kwa nadhiri. Nadhiri hivi. Maana uchinena inahendeka kare. Usambe nepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Nadhiri usipoiondoa, ukiwa mlegevu, inaweza ikaharibu hata kazi ya mikono yako. Inaweza ikaharibu hata mambo ya shambani kwako. Unarima wakana na mtu ye muziyo bende nafuna kwenda nafuna kwenda. Inabeta ikutuwani unatenda kavilole au si vilole. No mulomo uliowika kugagusa. Aliko Yesu.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Nadhiri inaweza kuathiri kwa nyumba yako. Nadhiri inaweza ikakuathiri afya yako. Nadhiri inaweza ikakupeleka mbali sana usipokuwa utaiondoa. Lakini ukiondoa ni amani kwa Bwana, harufu ya manukato mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaendelea. Tumeona mbuzi ambaye alitamani ndugu yetu amchinje, na tutaomba kwa ajili ya hilo, kisha akachinjwa, kisha tutamla ili kusudi iwe baraka katika maisha yake. Na yule mama naye kuku ndiye yule pale, atafikiri undaza kureha kare ye kuku ha. Aliko Yesu. Mrehe kare haha na iye no manao ambaye utajahidi na ye.